Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, as you know kwamba tuko na mama yetu Khadija Kopa, ukizungumzia miongoni mwa masupastar ambao hawatakuja kuacha kutajwa kwenye midomo ya watu, basi ni Bi Khadija Kopa. Mama, mimi na deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marahaba, lazima uniamkie eti.
Okay, big time. Kwanza nimependa performance yako ya leo. Watu wengi wamesifia kwamba anasema siku zote ng'ombe azee kimaini bwana.
Kabisa.
Ni waga unajipangaga kwenye show zako kwamba kila siku hata ikitokea leo show unaua vile vile?
Mimi kazi yangu naipenda. Mtu ukiwa unaipenda kazi yako na unajiamini hupati taabu. Kwa jambo linakuja pale pale kwa sababu kila show ina watu wake na unapofika pahali watu wake wakoje unatakiwa uende kwa mujibu wa watu wakoje. Sio kila show unaifanya pahali kwingine na pengine unafanya. Unajua kama pale tulikuwa tuna watoto wanafunzi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye show maalum kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo mtu kama kazi yako unaipenda na unajua mimi ni msanii, sio mwimbaji. Yaani ni msanii naijua sanaa na nimesoma Bagamoyo na vyeti hivi practical na theory. Yeah.
Sanaa imeanzia kwako.
Kwa hiyo sanaa naijua, najua nifanye nini nafanye nini.
Kuna haja wasanii wa kizazi kipya, tunazungumzia kina Zuchu, kina Nandy, kina Angela, kujua jinsi ya kuzimanagement show kwamba hii ni ya watoto, hiyo ni watu wazima.
Kabisa kuna haja. Wasanii wengi hawajui kama hii ni show ni ya watoto, hii ya watu wazima, hii ya watu wenye heshima fulani, hii hapa tuko Ikulu, hapa wengi hawajui vitu kama hivyo. Yeye anafanya lolote tu. Mtu anaweza kusema kuna maneno ambayo anatumia mtaani kwa kwenye show zao za mtaani, mtu anaweza kusema kwenye hadhara ya watoto pale kama pale. Na sisi kwa watu wazima tuna maneno yetu tukikaa na watu wazima wenzetu tukifanya show zetu, lakini huwezi kuyasema mbele ya watoto kama vile. Yeah.
Hapo hapo, wewe ni mama lakini pia ni mama wa wasanii wengi sana. Kila msanii anatamani kufanya kazi naye, ukimuuliza mwimbaji gani tayari unapenda, basi sikia Khadija Kopa. Lakini pia mwanao yupo kwenye sanaa, wanao wote by the way, yule Black Kopa yuko marehemu Zuchu. Kwa Zuchu hapo waga anamwambia kwamba ajaribu kuziangalia hizi show kwamba hii ni ya mwanafunzi, hii ni ya kina nani.
Namwambia sana na yeye mwenyewe anajua. Unajua yule anafuata sana vitu ambavyo nilikuwa nikifanya mimi zamani. Alikuwa ananifuatilia, anakuwa ananiuliza maswali, kwani mama hivi hata sijajua kama atakuwa msanii hivi, namwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anajua, na mimi huwa namwambia unatakiwa ujue sasa hivi uko na wanafunzi, uko na watu gani. Mfano ukienda unajua hizi shows na mambo yake. Kuna watu wa Dar es Salaam na watu wa Zanzibar. Wa Zanzibar hawataki ukienda ukifanya show, makwapa juu, nyanyua mkono, piga makelele, hawataki. Wao wanajua sana, wanataka sauti yako uimbe au kama kucheza ucheze, waone na wasikilize kitu kizuri kwa masikio yao. Lakini hapa Dar es Salaam sisi kwetu kama hatujafanya ile unaona kama alikuwa hana shangwe, kumbe ndo maisha yao tu, ndo kila show na design yake. Kwa hiyo wanatakiwa wajue vitu kama hivi.
Okay, speak up hapo, juzi kati Zuchu alifanya ile Sunday Big Live na ulimtumia voice note kwamba shoga umenenepa kweli kweli, na akawa surprise kwamba hey, mama siku zote tuko wote lakini umenenepa. Ni kweli mwanao amenenepa sasa hivi?
Ameongezeka, hakuwa vile, alikuwa kapungua sana. Sasa juzi namuona kidogo vinyama vimejaa jaa, ndo nikamwambia shoga umenenepa.
Mwili unaweza kaja kwa kufuata kidogo mama.
Anaweza kauachia mwili ukaenda mbele zaidi, yani asiuachie mwili kwa sababu atakuwa kwa Bongo Flava kazi nani show zao wanavyocheza kama wanacheza kwa nani kwa nguvu na wanatumia energy na wanakaa muda mrefu kwenye stage, wanatakiwa wawe na pumzi. Kwa mwili kuwa mzito unakuwa pumzi huna.
Okay. Hapo hapo ile show ya Zuchu Zanzibar ilijaza kweli kweli, lakini as you know kwamba kila unapofanya jambo zuri kuna watu ambao lazima watoe negative comments. Kuna watu walisema kwamba mageti yalifunguliwa, sio ilikuwa ya bure. Zile comments ziko vipi mama? Zimekukata vipi kama mzazi?
Ame hata sishughuliki vitu hivyo. Siri tunaijua sisi. Watu walijaa na tiketi zilikwisha. Kuna vijana walikuwa nje pale wamekaa kwa unyonge unyonge. Alipofika Zuhura akasema mbona hawa, akasema hawana pesa, ndo wakaambiwa waachie waingie kwa sababu sisi malengo yetu yameshatimia, tiketi zimeshaisha. Na watu walikuwa wanamalizia. Wengine walikuwa wale vijana waliruhusiwa waingie na wengine bado walikuwa wanaendelea kukata tiketi. Lakini wale vijana walikuwa hawana pesa pale chini. Kwa hiyo mimi unafikiri maneno ya watu baba ukiyaendekeza, ndio maana wasanii wengi hawafiki mbali kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Akiambiwa hivi maana maneno ya watu haya na nani. Kuna maneno makubwa makubwa, hayo madogo, kuna maneno makubwa makubwa kwa msanii unayapata, lakini unatakiwa ukaze buti kwa sababu ndio kazi yako.
Zuchu sasa hivi tukimwangalia ramani ya Nigeria, Zuchu ngoma zake zina player sana. Juzi kati kuna record nilikuwa nimeangalia, Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao last week ngoma yake imechezwa karibia mara 4 kwenye redio tofauti tofauti yala. Ni hatua kubwa sana kwa Mtanzania kuchezwa Nigeria, unajua watu wengi wafahamu Kiswahili. Sasa hapo hapo ngoma zake zinachezwa na ukubwa aliokuwa nao, kuna comment nyingi sana. Ashakuja kukulalamikia mambo bana, kukutana na comments, ngoma zangu hazichezwi nchi fulani, watu wanasema muziki wangu hawaelewi.
Mezura mambo yake hayo sijui ya nini haya, hata mimi si msemaji wake, ana meneja wake na watu wake. Mie
Mama kukwambia ni labda anakuambia gazeti cha Kora Kora.
hajapata kunilalamikia. Mwenyezi Mungu amemjalia alipofika, sio kama anaridhika, anajitahidi ili afike zaidi, lakini si mtu wa kunungunika. Ni mtu mmoja wa kusonga mbele, hanunguniki. Ukianza kuweka malalamiko na manunguniko mwanzo, huwezi kufika mbali. Yeye si mtu wa kunungunika, yeye ni mtu wa kwenda mbele zaidi. Kila akiona kitu ambacho anafanya chengine, anafanya chengine. Ninavyokuambia hivi yuko studio anatengeneza manyimbo mengine, kisha tengeneza nyimbo zaidi ya 7 huko mbele.
Mashallah, mashallah. Sema watu wamemisi collaboration yenu, ile mauzauza bwana.
Tutafanya nyingine, wataona. Wataona tu inshallah.
Kwa kumalizia hapa, tumeona wasanii mbalimbali wakibeba mikoa ambayo wametokea. Tumeona kama Harmonize akibeba Mtwara, Diamond Kigoma, Alikiba Kigoma, wengi wengi kina Nandy Music nao Zanzibar wanaiona Kipa kina IT. By the way, pia umetoa naye ngoma last week, umetoa naye ngoma nzuri sana inaitwa Siki Kinyago cha Mparota Mparula nani? Iko right, uliimba hiyo verse.
Ndio.
Mimi nami naye nimo.
Nimeimba siku nyingi, siku nyingi, hata mimi mwenyewe sikutegemea, nimeona ghafla juzi.
Okay, big time, big time. Wakati Zuchu anaanza kuipush Zanzibar kwamba nataka ainue sanaa ya Zanzibar, tumeona anapush wasanii wenzake kina Baby J, wakina nani kina nani. Hili swala ulimshauri wapush Zanzibar wenzake?
Sijamshauri, ila kama mawazo yetu yalikuwa yamefanana. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa nikazungumza na baadhi ya wasanii, nikamwambia tuwekeni kikao wasanii wa Zanzibar, tufanye mpango ili nyimbo zetu na sisi zisikike huku Dar es Salaam, ili mpate angalau na nyinyi Tanzania kote huku na huku mkija mnajulikana huyu ni msanii fulani, msanii fulani. Lakini mimi sijamhadisia yeye Zuchu, lakini Mwenyezi Mungu amjalia na yeye alipopata nafasi hii akanipa wazo kama hilo. Nataka wasanii wa Zanzibar niwashirikishe hivi na hivi, nikamwambia utafanya vizuri, maana mimi nilitaka kufanya lakini hatukuwahi kufanya kile kikao. Lakini wewe madamu umetokezea na una nafasi kubwa zaidi na una watu wa kukusaidia kama vile viongozi wake wamekwenda wametoa elimu, kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Ni sijamshauri mimi, ni yeye mwenyewe akili yake imefanya kazi.
Hapo hapo uliplan naye kuwasaidia wasanii wa Zanzibar. Wasanii wa Zanzibar wanakwama wapi? Labda let's say kwamba labda radio za Tanzania bara zipi airtime za kutosha?
Radio za bara haziwapi airtime, lakini nao wenyewe wanatakiwa washughulikie kupata mpaka kuleta huku nyimbo na mpaka kupata airtime. Ikiwa ile ni kumtumia tu mtu nyimbo hivi hivi, nani sasa hivi haitaki hivyo. Sasa hivi inatakiwa nyimbo uitolee jasho, uhangaike. Lakini vile vile pia wanakuwa hawana watu pia wa kuwapush. Kama wasanii wengi wa huku bara wana watu wa kuwasaidia fedha na nini, kule hawana watu wa kuwapush, wanajipush wenyewe kwa wenyewe, wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe, bado hawajapata management zile. Management zao naona bado zimelala.
Tuseme watu wa Zanzibar, watu wengi wenye miradi hawaamini kwenye mziki.
Wana ile kuridhika, yani wana umwinyi. Management zinatakiwa zihangaike kuhangaika kutafuta soko, lakini sizioni management zao kuhangaika kutafuta soko, kuzunguka, labda pengine hawajui au pengine ndio hivyo fedha hawana. Lakini huku nyimbo za huku kule zinapewa airtime sana sasa. Yeah.
Okay, nashukuru mama kwa time yako. Chochote cha kuambia watu ambao wanatamani kukuona tena katika collaboration ya mwanao Zuchu?
Collaboration ipo, madam mimi niko hai na yeye bado yuko hai na sisi tuko hai, tutafanya tu, maana sisi sote ni waimbaji, sijali.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Okay, anaitwa Mama Khadija Kopa, yupo katika ndinga ambayo mwanae Zuhura aliweza kumnunulia bwana. Aweza tupigania story nyingi sana kuhusu yeye na mwanae kwamba wana collaboration mpya ambayo huende wote kuanzia hivi sasa, lakini pia ameweza kufunguka kwamba wasanii wa Kizanzibari wanahitaji kupush sana muziki wao, watafute pengine management kutoka Tanzania bara, huenda muziki wao ukaweza kupush kweli kweli. Tukumbuke kwamba msanii Zuchu alifanya tamasha katika stage ya kwao, nazungumzia Zanzibar, uwanja wa Amani pale Karume, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV, endelea kutufollow, lakini pia usiache kusubscribe na
Bongo Trendy TV.